Asifiwe Bwana Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka tena niwaonye. Kuna baadhi ya wachungaji, kuna baadhi ya viongozi wameniambia nihubiri Injili, nisiseme, nisiwaseme. Sasa ndugu yangu, wewe huwezi kuniambia kitu cha kufanya mimi. Huwezi kunishauri kitu naona hakiendani na mapenzi ya Mungu. Hapana. Nitakusikiliza, nikiona umesema kitu hakiendani na mapenzi ya Mungu, nitakusema vile vile. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Sikiliza sasa niwaambie. Mimi sijali kwa sababu wewe ni kiongozi. Mimi sijali kwa sababu wewe ni mchungaji. Mimi sijali kwa sababu wewe ni profeti. Ndugu yangu, kama vyote au majina nimetaja, unafanya kinyume na maandiko ya Biblia, unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu aliye hai, nitakutaja, nitakuaibisha, sitokutetea wewe na mimi sitakunitetea. Anayenitetea ni Mungu aliye juu mbinguni. Ananipigania ni Mungu aliye juu mbinguni aliyeniita mimi. Ananipigania ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa wengi wanasema fundisha, hubiri, lakini neno kusema kemea halipo. Kuna andiko linasema msikemee dhambi. Kuna andiko linasema msikemee maovu. Wachungaji wengi siku hizi hawakemei. Manabii wengi hawakemei. Manabii wengi hawafikishi ukweli, hawafikishi neno la Mungu kile vile vile alivyoagizwa. Mimi lazima nifikishe ujumbe, lazima nitaje, kwa sababu mimi siogopi kufa. Nitakufa mara ngapi? Mimi nimezaliwa upya, ndio maana siogopi kufa. Ndio maana nawataja kwa sababu siwaogopi. Kitu kingine, Mungu akiniambia fikisha ujumbe kwa mtu fulani, nitafikisha. Mungu akiniambia niseme hadharani na watu wamjue, nitasema. Kwa sababu kwangu hakuna wewe ni kiongozi, wewe ni rais, sijui wewe ni mbunge, sijui wewe ni nani kwangu. Hapana. Mimi nakuona tu kama wewe ni binadamu kama mimi. Hivyo vyeo ni vya kwako kujuana huko. Vyeo ni vya kwenu, sio kwangu vyeo. Mimi naangalia wewe ni binadamu, ndio. Una nyama na mwili, ndio. Umezaliwa, ndio. Mimi nimezaliwa, wewe umezaliwa. Mambo ya vyeo tunapatia hapa duniani. Sasa mimi vyeo ni vya kwako kwenda. Ni vya kwako. Mimi akiniambia nikutaje wewe rais, nitakutaja. Mungu akiniambia nitaje wewe mbunge, nitakutaja. Nitakutaja kwa sababu wewe ni binadamu kama mimi. Mjichunguze vizuri akili zenu. Wewe ni rais, unatumia nguvu za giza, huna akili. Wewe ni kipofu, huwezi kuona. Ungekuwa sio kipofu, ungejua unalolifanya. Sasa wote wanaotumia nguvu za giza, wote ni vipofu na tena hawana akili. Mimi ndo nimezungumza hivyo. Wewe ni mchungaji, hujui neno la Mungu, unapotosha kondoo za Bwana aliye juu mbinguni. Wewe ni kipofu na wewe huna akili. Mimi hapo naye nitazame Prophet James ndo niko nazungumza. Kitu kingine tena niwaambie, Mungu aliye hai anazidi kuniambia nifikishe ujumbe. Mjiandae kwa sababu dunia inaenda kuharibika, inaenda kubadilika. Mnisikize vizuri tena. Mjiandae, mjitengeneze vizuri. Dunia inaenda kubadilika. Dunia inaenda kubadilika. Jichunguze nafasi yako. Hajaniambia tarehe gani, lakini mabadiliko ya dunia yanakuja. Yameshaanza, mafuriko, moto. Hiyo ni dalili anazidi kuwaonyesha, kuwataarifu, kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliyenichagua mimi, El Elyon God Most High, hawezi kufanya jambo kabla kutaarifu watu. Ndio maana anaendelea kutaarifu watu. Sasa na wewe nimekwambia, mimi niko hapa kwa juu yenu. Nimeagizwa na Mungu aliye hai nije kuwapigania ninyi, kwa sababu mimi niko tayari kwa kila jambo lolote. Ukisoma kitabu au kusoma Biblia, mitume Walikuwa hawaogopi kufa. Huwezi kusema wewe ni mchungaji, umechagua kazi ya Mungu, kumtumikia Mungu, unaogopa kufa. Unasema wewe ni profeti, unaogopa kufa. Sijui nini. Mimi nimewashangaa. Nitawatolea mfano. Kuna wengi wanasema mimi siogopi kufa. Kipindi cha corona wengi wametetemeka. Wachungaji waliogopa, marais waliogopa, sijui wanani waliogopa, wachawi waliogopa, waganga wa kienyeji waliogopa, wafrimason waliogopa wakati wametengeneza huo ugonjwa. Oh, naogopa kufa, naogopa kufa. Mimi corona kipindi nimekuja, mimi nimekamatwa na corona. Hadi leo nazungumza nipo. Niogope nini? Niogope kufa? Mimi siogopi kufa. Ndio maana naweka ukweli hadharani. Kwa sababu mimi niko tayari kwa kila kitu. Kama watanikata kichwa, mkono, miguu, wataniua kwa kisu, kwa bunduki, kwa nini wanalotaka, lakini ukweli wameshaujua. Lengo langu na kujua neno sahihi, neno la ukweli. Wajue Mungu wa ukweli aliye juu mbinguni. Sio mengine wanaagiza hapo. Mitume wa feki. Hata Biblia inasema ya kwamba kutajitokea watu wanasema ya kwamba ni Wakristo, ni wa nini, ni wa nini, lakini mpe attention kwa matendo, sio kwa miujiza. Sasa we kiongozi wewe, we mchungaji wewe, wewe rais wewe, unasema nihubiri, naanza kuhubiri na kukemea dhambi. Nitaenda kuwataja ninyi wote Mungu akiniruhusu, ili Mungu awajue. Mimi sitetei maovu. Oh, ule ni kiongozi atanifunga, ule ni kiongozi atatuma majeshi wanikamate, ule ni kiongozi viko hivi. Hakuna viongozi kwangu ndugu yangu. Viongozi kwangu? Hapana. Hapana. Wewe utajua na familia yako wewe ni kiongozi wa aina gani. Mimi nakuona tu wewe ni binadamu kama mimi. Vyeo ni hapa duniani. Kuwa makini. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Asanteni sana kwa mtu yote alionisikia na kunielewa.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.